Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa. Assalamu alaikum popote pale ambapo upo, kwa wewe pia ambaye umesubscribe, lakini pia wewe ambaye hujasubscribe, karibu sana. Mimi naitwa Hassan Yusuf. Leo nataka tujadili kuhusiana hasa na swala zima ambalo inawezekana umekuwa ukilisikia sikia tu kuhusiana hasa na baada ya kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, hatua inayofuata ni hatua ya kufunga siku sita maarufu kama sita Shawwal. Kuna hizi siku sita, inawezekana unazisikia tu lakini hujui undani wake. Leo tumepata nafasi ya kuwa na Sheikh Nuhu hapa ambaye tutazungumza naye kuhusiana hasa na masiku haya ya siku sita kufunga ndani ya mwezi tulionao, mwezi wa Shawwal. Karibu sana.
Salamatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala Mustafa Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Kila jambo lote la kheri lina utangulizi wake. Kila jambo lote la kheri lina utangulizi wake. Ukiangalia hata swala inakuwa na swala zinaitwa sunna na wafil, zinakuwa kabla ya swala na pia baada ya swala. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa nafasi kubwa, ni mwezi mtukufu, ni mwezi wa fadhila. Kabla ya Ramadhani kuna mwezi unaitwa Shaabani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana katika mwezi wa Shaabani, ikiwa mojawapo ni maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hata Sayyidat Aisha radhiallahu anha alikuwa akifunga zile somo za kulipa katika mwezi Shaabani, ikiwa miongoni mwa maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tunapofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni fardha, lakini bila shaka mwezi mtukufu wa Ramadhani una kitu cha kufanya usindikizo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama unavyosali swala yoyote ya fardha, ukitoa zile swala ambazo zina sunna kama swala al-asri haina sunna kabla wala baada, lakini sunna swala kama ya adhuhuri, baada ya swala ya adhuhuri kuna sunna unatakiwa uisali ili kuziba yale mapengo ambayo huenda umeteleza katika somo yako, huenda kuna mapungufu katika somo yako. Hata wazee walikuwa wanatuambia zamani, ukifua nguo yako ili pendeze unatakiwa uinyooshe. Yani nguo itaonekana pamoja na kuwa nguo umeifua, lakini ukinyosha nguo inapendeza sana. Kwa hiyo kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume aka sunna ambayo inaitwa sitatu ashawali. Lakini ukiachia mbali sitatu Shawali, somo kama somo peke yake ina fadhila kubwa sana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wenye kufunga wataingia kwenye mlango unaitwa Rayani. Na mwenye kufunga katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lisaimi da'watu la turad, mwenye kufunga ana dua maalum ambayo Mwenyezi Mungu huwa anaipokea inda fitri, hasa wakati anapofungua. Kadhalika funga inamfanya mtu awe mbali ya moto wa Jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakufungi mja yote katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa Mwenyezi Mungu atamweka mbali na moto wa Jahannam. Kadhalika funga inamtetea yule mwenye kufunga. Kwa mantiki haya yote ambayo nimetangulia kuyazungumza, funga ya sita Shawali ina nafasi kubwa. Sita Shawali ni siku sita ambazo unazifunga katika mwezi wa Shawali. Mwezi wa Shawali ni tunaita mfungo mosi. Yani katika kawaida ya mifungo ya katika kanuni ya Kiswahili inaishia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tunapoanza mwezi Shawali tunahesabu kama mwezi mfungo mosi, yani mwezi wa kwanza katika kalenda ya taratibu ya Kiswahili. Tunasema ni mfungo mosi. Sasa mfungo mosi ile ina ndani yake zile siku sita za mwezi Shawali. Siku sita za mwezi Shawali unazifunga kwa ajili ya tuseme kwamba kwa ajili ya kuweza kuna yale mapenge, kuna baadhi ya mambo ambayo hasa uko umekosea, ukawa umeteleza. Ni sawa sana mtu aliyosali sunna baada ya fardha. Hii inaziba baadhi ya mambo ambayo labda umeteleza, labda umekosea. Sasa huwezi kuwa kama mtu ambaye hajafunga. Kwa hiyo Waislamu wakati mwingine kuna baadhi wanazembea kufunga sita Shawali, wanasema ni za baadhi ya watu. Hapana, ni sawa sana mtu aliyoingia msikitini akasali dhuhuri alafu akaondoka bila kusali sunna. Hawezi kulingana yule aliyosali sunna.
Na hii ina nafasi kubwa sana, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sama Ramadan thumma atba'ahu sit Shawwal fakanahu sama dahr kulla, atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani akafuatisha siku 6 za mwezi katika mwezi wa Shawwali, ni sawa sana mtu aliyofunga mwaka mzima. Ndugu Muislamu, ukiangalia mwezi siku 30 mwezi Shaabani za mwezi wa Ramadhani, alafu kuna 6 Shawwali, ukifanya hivyo utakuwa thawabu zake kama mtu aliyofunga mwaka mzima. Sasa inasikitisha wakati mwingine unaona Muislamu anasema hata kwa gharama kiasi gani sifungi. Huyo ana hasara kubwa sana, kwa sababu mja yote yale ambayo ameyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatakiwa ayafanye. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wama atakumur rasul fakhudhu wama nahakum fantahu, aliyokuleteeni Mtume sallallahu alaihi wasallam yachukueni na aliyokatazeni yaacheni. Na Mtume ni kigizo kizuri. Kwa hiyo funga ya Shawwali ina thawabu kubwa. Si lazima uzifunge kwa kuzifatanisha. Unaweza ukafunga siku mbili ukafungua, au unaweza ukafunga siku moja ukafungua, lakini ikiwa utapata nafasi ya kuweza kufunga kwa kuzifatanisha utakuwa umefanya jambo jema sana. Almuhimu, hakikisha hizi funga unazifunga katika mwezi huu wa Shawwali, zipite mwezi Shawwali, kwa sababu ikishapita mwezi Shawwali itakuwa ina nafasi. Kuna mtu ambaye alikuwa na deni mathalan, anadaiwa, anatakiwa kama deni lake ni mwezi mzima, mfano anadaiwa, anatakiwa kwanza afunge Shawwali zile siku 6, alafu afunge lile deni. Ikiwa ana deni anadaiwa, si siku zote za mwezi mtukufu, siku 30 au 29, labda na siku 5 na siku 6, aanze alipe lile deni alafu aendelee na siku 6 za mwezi Shawwal. Funga hii ina thawabu kubwa sana, funga hii ina fadhila kubwa sana, funga hii ina huwezi kuona nafasi yake mpaka pale utakapokutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni sawa sawa na mwanafunzi ambaye anamwambia leo nenda shuleni, anasema mimi nimechoka au nimefanya nini, au jisomee usiku, anasema mimi na usingizi, lakini akifanya mtihani akafanya vizuri, kwa kuwa alikuwa na kesha anafanya revision, ataona nafasi yake ya kukesha imemlipa kiasi gani. Kwa hiyo mtu yoyote aliyofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha akafunga siku za Shawwali, fadhila zake ataziona hapo baadaye na atatamani angefanya zaidi na zaidi. Na kuna watu wengine wanasema mimi nafunga mwaka usifunge. Hapana, huwezi kujua, huenda Shawwali yako ndiyo ya mwisho katika maisha yako. Sasa fursa usipoteze, fursa itumie vizuri, kwa sababu fursa hairudi.
Sawa, kuna utaratibu gani ambao hasa ni wa kisuna na kisheria kabisa kuhusiana na jinsi ya kufunga? Kwa sababu kuna watu wengine Idi inapoisha kesho yake anafunga mpaka anamaliza siku 6. Kuna mwingine ambaye anaweza akafunga leo akakaa. Utaratibu wa kisheria na kisuna ni upi ambao hasa unatakiwa ufuate?
Kuna kwa utaratibu kwanza, kuna katika zile siku za Shawwali ambazo zinakuwa katika inakuwa Eid al-Fitri. Eid al-Fitri ina masiku kadhaa. Masiku yale watu wanatakiwa furahi. Hasa wakati mwingine umealikwa, unawezekana umealikwa, usivunje mwaliko wenzako ili kuweza kufurahi na wenzio, kwa sababu kualikwa ni sunna, lakini kuitikia ni wajibu. Kwa hiyo mwenzako anapokualika katika masiku haya mema, furahi na wenzio, alafu baadaye uweze kuzifunga. Ama kuhusu utaratibu ambao unatakiwa ufuatwe kwa ajili ya kufunga, ikiwa mtu atafunga kwa kufatanisha itakuwa ni jambo jema, lakini kama hawezi, kuna wengine ambao wanakuwa na dhurufu mbalimbali, haimzuii kwa sababu ni utaratibu ambao la yukallifu Allahu nafsan illa usaha, hakalifishi Mwenyezi Mungu nafsi isipokuwa kulingana mazingira yake. Ikiwa labda umetokea amealikwa wakati anaendelea kufunga, asikatae kuitikia mwaliko wenzie kwa sababu ya situ Shawwal, kwa sababu siku zile zipo kwa mwezi mzima wa Shawwal. Ila kama hakuna mambo kama hai, labda hakuna mwaliko, hakuna chochote, akianza kufunga ni jambo jema. Tumeona wazee wetu walikuwa na msimamo wao. Wao ilikuwa yani kimalizika Ramadhani tu, akishasali sala ya Eid, akitoka siku ya Eid, siku ya pili yake anaanza kufunga. Hata ungefanya nini kumwalika, lakini utaratibu huu utakuwa si sahihi, kwa sababu ni siku za furaha. Hata katika manake ulifunga mwezi mtukufu mzima wa Ramadhani, unahitaji, binadamu anahitaji afurahi na wenzie, na kuwakatisha wenzako usifurahi nao sio jambo jema, kwa sababu unaingizia wenzako furaha, alafu ni siku ambao unawasa kuweza kulifanya lile jambo. Kwa hiyo hata ukiweza kufungua siku kadhaa, siku mbili tatu, wakati unafurahi na wenzio, alafu baadaye ukaanza, hakuna shida yote.
Sawa, tukimalizia, kuna wenzetu ambao Kwa siku hizi za hivi karibuni, wengine hawana wazo kabisa, wengine pia wana wazo, wako kwenye somo, wengine pia wanataraji, lakini kuna wale kabisa ambao hawana wazo kabisa kuhusiana na kufunga siku hizi za sita kwenye mwezi huu wa Shawwal. Tukinaisha kidogo na fadhaili ambazo zinapatikana kwa mtu ambaye atafunga masiku haya.
Peke yake hadithi ya mtu kwanza kuna, unajua mtu asiyojua jambo ni pia huwa ni hasara. Yani jambo mfano kama waliokuwa wanasimama usiku qiyamul laili wanafanya ibada, ni wamejua fadhila za kusimama usiku. Yani mtu anasimama usiku anakesha kwa ajili ya kutafuta zile fadhila, anatafuta Lailatul Qadri katika yale masiku mema, masiku ya kheri, amejua nafasi yake. Lakini kuna mtu ambaye maskini huenda hajui, na kuna mwingine anajua lakini hajali. Sasa kuna watu wawili, kuna mmoja anajua lakini hajali, na kuna mwingine hajui. Huyu ni mtu anatakiwa kuzinduliwa. Mtu ambaye anajua lakini hajali, huyu ana hasara kubwa sana, kwa sababu haiwezekani Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme katika hadithi yake kwamba atakayefunga Ramadhani kisha akafuatia siku 6 za mwezi Shawwal, sawa sawa amefunga mwaka mzima. Ni nani ambaye anafunga mwaka mzima? Ni kitu ambacho ni kigumu sana. Lakini ukifunga ile siku ukapata fadhila kama hiyo, umepoteza kitu gani? Ikiwa wewe umeweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani siku 29 mpaka 30, umeweza kujizuia. Hata mtu mmoja amekuwa ananiambia hata kwa risasi mimi siwezi kufunga. Kwa risasi kufunga, anasema yeye nimemaliza, Mungu mwenyewe anaona wajibu. Sawa, Mungu anaona wajibu, njabo na ikiwa unaweza kufunga Ramadhani siku 29, unashindwaje kufunga? Na fadhila zake ni nyingi. Fadhila zake miongoni ni Mungu anakusamea makosa yako. Unataka nini Mungu kusamea makosa yako? Mungu ameweka nafasi ambayo wewe ukifunga, ukifika pale jioni wakati unapo ufuturu sasa unamwomba Mwenyezi Mungu, una dua hairudishwi. Saa nyingine mtu anasema dua yangu nimeomba mimi sijapata majibu. Mungu anawezekana ukamuomba akakupa hapa hapa, unawezekana ukamuomba akakuepusha jambo lingine baya, unawezekana ukamuomba akakupa baada ya miaka 10. Saa nyingine mtu anaomba kitu alafu Mungu anakuja kumpa baada ya muda kadhaa, yeye mwenyewe ameshasahau. Saa nyingine unamuomba Mwenyezi Mungu amekuokea akhira. Kwa hiyo una dua maalum ambayo kwa kufunga kwako zile siku Shawwal, time ile ambayo unafuturu, Mwenyezi Mungu amekuwekea nafasi ambayo dua yeye kumuomba hakurudishi. Na binadamu usikate tamaa kumuomba Mwenyezi Mungu. Na mlango wa funga Mtume kaweka nani katika siku ya Kiyama kuna mlango maalum wanaingia waliofunga zile funga za fardha na pia waliofunga funga za nawafili ambazo ni sunna. Kwa hiyo sita Shawwal ina nafasi kubwa sana kwa mtu yoyote ambaye ndani ya moyo wake kuna dhamira ya kutafuta mambo ya kheri. Huu ni mlango wa kheri ambao hutakiwi kuupoteza. Unaopoteza mlango wakati mwingine usirudi, kwa sababu huenda hakuna mwenye guarantee katika kwamba mwakani atakuwepo, na Lailatul Qadr imepita na makadirio ya mwaka mzima. Kuna wengine ambao ndio somo yao mwisho, kuna wengine ndio Shawwal ndio ya mwisho huoni tena. Sasa nafasi hiyo ukipoteza utakuja kuijutia, na nafasi hiyo huwezi kuiona mpaka ipotee. Inapotea kwa vipi? Kwa wale ambao sasa hivi wako hai, hawezi kufunga, wako makaburini, wengine wako katika mazingira magumu, wengine wanaumwa hawezi kufunga. Kwa hiyo nafasi ulionayo kufunga sita Shawwal usipoteze, kwa sababu hadithi ya Mtume salama peke yake inatosha kwamba kufunga Ramadhani alafu kafuatia siku 6 za mwezi Shawwal, yani siku 30 sasa siku kama 300 kadhaa, alafu kama 200 na kitu, alafu siku 6 zile sawa sawa na masiku kadhaa, ambayo ukipiga hesabu sawa sawa na mtu aliyofunga mwaka mzima. Kwa hiyo nafasi usipoteze. Ukipoteza nafasi hairudi tena, na ikirudi haiwezi kuwa kama hii. Kwa hiyo mwanadamu anahitaji fadhila ambazo hauna unachopoteza. Waliofunga sita Shawwal wakamaliza na bado hawajafunga, utaona hali zao ni moja, lakini aliyofunga sita Shawwal atabaki kuwa na nafasi kubwa, kwa sababu ametenda lile jambo ambalo amelifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia amepata nafasi ya mtu aliyofunga muda wa mwaka mzima.
Sawa, tusimamie hapa kwa siku ya leo. Shukrani za kipekee zimwendee Sheikh Nuhu Othman. Allah mtukufu akitufanyia pesi, tutamtafuta tena kwa sababu ya kujifunza na mambo mengine mengi kupitia hapa hapa ndani ya wewe ambao unatufuatilia kupitia AJ, pamoja pia na wewe ambao unatufuatilia kupitia Zainab Online TV. Sheikh Nuhu, shukrani sana.
Asante sana, jazakallahu khairan.
Amin. Mimi ni Hassan Yusuf. Kama hujasubscribe kisha una subscribe, lakini pia usisahau ku like, kushare na watu wengine pia wakajifunza kuhusiana na haya ambayo Sheikh ametuelekeza kwa siku ya leo. Uwe na siku njema na Allah akubariki. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.